Kwa majina ninaitwa Yulita Mhando, ninatokea halmashauri ya mji Tarime. Kwa ufupi, mafunzo kutoka jana tumejifunza mambo mengi makubwa kuhusu nafasi ya mwanamke katika kufanya maamuzi na katika uongozi. Tumejifunza kwamba mwanamke ndiyo muhimili wa kila kitu katika jamii, na tumeona kwamba ndio nguzo kubwa. Kwa hiyo ikipata elimu ni kama umeelimisha jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunahamasisha kwamba wanawake wengi hasa kutoka kwenye ngazi ya familia tuache zile mila potofu za kizamani ambazo zilitengenezwa na mababu zetu, tuziondoe, tuwape watoto wetu elimu kuanzia kwenye ngazi ya familia. Kwa wale wamama wenye watoto wa kike na wa kiume, tuondoe zile dhana potofu ya kusema mtoto wa kike anatakiwa akae hivi, mtoto wa kiume ndio kuna maadili yanatakiwa, lakini isiwe zile mila za kumgandamiza mtoto wa kike, kwa sababu anatakiwa kupata elimu, anatakiwa kuwa kiongozi, anatakiwa kufanya maamuzi katika jamii, na hicho ndio kitu tunachotakiwa kufanya, kwa sababu tumeona kwamba mtoto wa kike amekuwa msaada mkubwa sana katika ngazi, kuanzia ngazi ya kifamilia mpaka ngazi ya taifa. Tukiangalia mfano mzuri tunapata rais wetu Samia, tunamuona wabunge, tunamuona spika wetu Tulia. Ni mifano mizuri ya kuigwa. Tunaona nafasi kabisa mtoto wa kike ni kubwa sana katika maendeleo ya kijamii. Kwa hiyo apewe nafasi.
Kwa majina naitwa Grace John Zakayo. Nimejifunza vitu vingi sana. Kwa jana nimejifunza nafasi ya mwanamke katika uongozi, kwamba wanawake tunaweza kwa kila jambo. Tunaweza kuanzia nyumbani mpaka kushika nafasi mbalimbali. Nafasi za kuanzia mtaani, kata, wilaya, mkoa. Kama tunavyoona mama yetu Samia Suluhu Hassan ni rais. Pia kuna mawaziri mbalimbali wanaotokana na ni wanawake, kwamba wanawake tunapata changamoto mbalimbali sana kwenye upande wa afya. Nimejifunza kutatua changamoto mbalimbali ambazo nilikuwa sizifahamu, lakini leo nimefahamu vitu mbalimbali ambavyo vinakabiliana na wanawake. Kitu ambacho tunahitaji kutarajia kutokana na haya mafunzo, hasa upande wa vijana, mfano mimi hapa, ni mabadiliko makubwa tutakayokutana nayo katika jamii.
Kwa majina naitwa Loveness Naftali Akio, ni kijana, lakini pia nimefika mahali hapa kwa kujifunza vitu tofauti kuhusiana na wanawake na kuhusiana na jamii, maendeleo ya kijamii katika taifa letu la Tanzania. Niendelee kushukuru serikali kwa sababu imeendelea kutuimarisha sisi vijana na kutuinua, hasa mama zetu wakubwa waliotangulia kwa viongozi, lakini kuwa chachu ya sisi kusimama nao kidede. Vijana wenzangu, kwa ushauri zaidi ni kuibuka na kuwa na uhusia mzuri kwa wazazi, kwa jamii, ambao unaweza kutusaidia kuendelea.
Kwa majina naitwa Margaret Joseph. Mafunzo ni mazuri sana. Nimejifunza vitu vingi kupitia elimu ya wanawake kuhusu swala zima la afya. Pia imenipa elimu ya kukabiliana na changamoto kama mwanamke. Imenipa nguvu pia, na nitazidi kuwahamasisha vijana wenzangu. Mimi kama kijana, elimu ni nzuri sana na tunatamani sana vijana na wamama wengi kujitokeza ili kupata fursa hii ya kujifunza swala zima la afya. Ni nzuri sana.
Kwa majina naitwa Vitu Sigwanko, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya mji Tarime. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana kanisa la shirika lisilokuwa la kiserikali la AH Foundation ambalo linajikita katika masuala ya kiafya. Hili shirika limetusaidia sana kuweza kutoa elimu kwa kina mama. Jana tulikuwa na mafunzo yanayohusiana na akina mama, kufanya kongamano jinsi ambavyo wanaweza wakawa viongozi na jinsi ambavyo pia wanaweza wakashiriki kufanya maamuzi katika ngazi mbalimbali zinazohusika katika kufanya maamuzi mbalimbali ya kimaendeleo. Kwa hiyo tunashukuru na wameweza kujifunza vizuri sana. Wametoka pale wakiwa wameelewa kwamba kumbe wakina mama wakiwa na elimu, unaona, wakiwa na elimu nzuri Wakiwa na uchumi mzuri watapata nafasi kwenye jamii kuweza kuongoza, maana wengine wanaongoza kutokana na nafasi walizonayo. Wakishamuona na uchumi mzuri watamchagua kuwa kiongozi, wakishamuona na elimu nzuri watamchagua kuwa kiongozi. Kwa hiyo akina mama wameshauriwa kwa sehemu kubwa kwamba wahakikishe mabinti walionao wanawapeleka shule ili waweze kushiriki hata wakati utakao kuja kuwa viongozi, lakini pia kuwa waweze kushiriki kuingia katika vyombo mbalimbali vya kufanya maamuzi.
Hapa kwa nini unataka kujifunza haya hii elimu kuhusu afya ya uzazi? Malengo ni kwamba kumsaidia au kuelimisha rika uelewa na umuhimu wa masuala ya afya ya uzazi kwa wanawake wa rika zote ambao pia ni akina mama. Wanasema ni kumsaidia au kuelimisha rika uelewa na umuhimu wa masuala ya afya ya uzazi. Ndio maana tunajifunza hili somo kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi. Tuko salama hapo? Maana yake ukimwelimisha mama ndio anatakiwa kuja kuwa mama wa baadaye kwa ajili ya kulea watoto na mume wake pia. Maana yake ukitoa elimu kwa ajili ya mama, maana yake umeokoa pia taifa. Tunaona hata magrupu mengi mbalimbali, ukienda makanisani, msikitini, wapi, wengi ni wanawake, si ndio jamani? Kwa hiyo wanawake wakipata elimu ya kutosha itasaidia pia. Tunaamini kwamba afya ya uzazi itaenea katika jamii yetu, itaweza kupunguza matatizo mbalimbali katika jamii. Maana yake mama akipata afya ya uzazi, maana yake itampunguza matatizo mbalimbali, ikiwemo wakati wa kujifungua, ikiwemo wakati wa kuishi, namna gani aishi katika maisha anapokuwa akihudumia jamii kwa ujumla.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.